Unaamini Mungu, unahitaji kuongeza kiwango cha imani yako katika Bwana. Haleluya. Ongeza imani, ongeza tumaini katika Bwana. Wakati ambapo uchumi unaharibika, watu wanachoka, watu wanaona kana kwamba Mungu hafanyi jambo, unahitaji kuwa na imani kubwa. Na watu walio na imani kubwa ni watu ambao watamuona Bwana. Watu walio na imani kubwa, imani ambayo inapita mawazo, inapita maisha ya kawaida. Hata sisi hapa Noah Message lazima tuwe na imani kubwa kama vile tulivyo nayo ya kwamba very soon we are paying and we are going to do something for God. Hata watu wengine wameniuliza, sema pastor kabisa, oh, ulisikia Mungu akikwambia hivyo? Na mimi nawaambia tu kwamba Mungu aliniambia hivyo kwamba we have to do that. Tunahitaji kuwa na imani kubwa. Kwa hivyo neno limetuambia kwamba wakati mmoja Yesu akiwa katika kazi yake ya Injili kama vile tunafanya hivi, akida mmoja akamujia. Akida ni mkuu wa jeshi wa kiwango fulani, na alikuwa amesikia kwamba Yesu anaponya watu. Tuseme labda ni komanda mmoja hapa, labda polisi hapa. Unajua ukienda pale kwa Central Police Station iko hapo, kuna mtu ambaye anaitwa komanda. Komanda ni mtu ambaye anaamrisha maaskari hapo, nyinyi mtaenda huku, mtatembea, anapangia watu kazi. Komanda alisikia habari za Yesu, na siku hiyo alikuwa na mtoto wake ambaye mtumishi wake ambaye ni mgonjwa. Mtumishi ni mtu ambaye anafanya kazi kwa boma. Maaskari wengi, wanajeshi wengi mimi nimefanya kwa maboma zao, huwa wanakuwa na watu ambao wanaitwa managers. Wanawaandika wachunge, maana huwa wananunua mashamba, na ng'ombe, wana nini. Wanaweka watumishi wao. Wa managers wachunge, wasimamie. Kwa hivyo huyu mtumishi alikuwa ni mzuri sana kwa hiyo kwa akida. Kwa hivyo akaona kwamba huyu mtumishi anaenda kukufa, akamwendea Yesu akasema, Yesu, ninakuomba uje ukamponye mtumishi wangu. Na Yesu akamwambia, nitakuja nimponye. Kwa hivyo wewe enda, nitakuja nimponye. Lakini huyu akida akakumbuka kwamba Yesu ana mamlaka. Amen. Imani kubwa ni imani inayotambua Yesu ni mtu wa namna gani. Usipojua kwamba Yesu ni mtu wa namna gani, utamchukua kihivi hivi. Imani kubwa lazima utambue Yesu ana uwezo gani, Jesus ana power gani. Na Wakristo wengi wanafuata Yesu lakini hawajui Yesu ana power gani. Kuna watu wanafuata Yesu wanaamini kwamba Yesu anaweza nipea pesa, lakini Yesu hawezi nifanya hata nijenge nyumba. Hawezi nifanya hata nifike mbinguni. Hawezi nifanya hata nifanikiwe hivi. Unahitaji kutambua kwamba Yesu ana uwezo wa kila jambo kubadilisha maisha yako kulingana na vile ambavyo utamwamini. Kwa hivyo akida akaambia Yesu, hapana, sitangoja ukuje kwa sababu nakuaminia. Ndiyo mwenzako nakuaminia. Sikia mtu akwambia nakuaminia, yani amekutegemea roho yake yote, namwambia wewe tu ndio unaweza kumsaidia. Kwa hivyo aminieni Yesu hivyo hivyo kwa jina la Yesu. Kama vile unavyokuja kwa pasta, ujue nikienda tu kwa pasta najua kinimuomba 50 hawezi kosa, kulingana na vile ambavyo unaweza kuwa umenichukua. Na kweli ukiniomba siwezi kosa, si ndio? Ninakupea. Hii ni kuaminia. Kwa hivyo unahitaji kuaminia Yesu hivyo hivyo. Huyo akida akasema, Bwana, ninajua wewe you have power, you contain a healing power. Fanya hivi kwa sababu na kazi mingi sitaki kusumbua. Bwana, wewe una mamlaka, sema tu neno. Ninakuaminia Bwana, sema tu, just speak a word. Si lazima ukuje huko, speak a word. Nena tu neno, na mtumishi wangu atafanya nini? Atapona. Bwana, nakuaminia, najua neno lako ukisema litafanya kazi. Bwana, sema tu neno. Jumapili ya leo naomba kwamba mwambie tu Bwana aseme neno kwa maisha yako. May he speak a word in your life. May he speak healing in your life. Wacha neno uponyaji kwa jina la Yesu. Hata kama hujatuona, hata kama hakuna kitu sisi tumekupea, lakini wacha tu Bwana anene jambo kwa kazi yako. Anene jambo kwa maisha yako, kupatie uzima na ufanisi katika jina la Yesu. Akida akasema, sema neno. Na Biblia inasema kwamba hili jambo likastaajabia Yesu kwa sababu hata huyo akida hakuwa amemfuata Yesu miaka muda mrefu, nafikiri alikuwa amesikia tu kwamba Yesu anaponya. Yesu akamwambia